Nimekuwa kichafu tangu uniache wewe, nakula kwa shida sababu napika mwenyewe, wananiita mkangafu.
Bwana kutokea Arachuga, huyu si mwingine ila ni Dogo Janja. Bwana Janjarwe. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amempiga bonge moja la biti huyu wa kuitwa Aslay. Ni kwa nini kampiga biti? Tunafahamu kwa kipindi kirefu sasa Aslay amekuwa kimya bila kuachia kazi yoyote. Mashabiki wamekuwa wakiuliza ni vipi, ni aje Aslay yetu, tunahitaji ngoma mpya. Hata kwenye mitandao amekuwa akiachia tu teaser, yani akiachia kama kionjo hivi, afu mwisho siku anafuta, lakini kuachia aachi. Na kikubwa zaidi tuliona alienda kusign deal huko South Africa, yeye pamoja na Abby Chams pamoja na Young Lunya, lakini wenzake ambaye ni Abby Chams pamoja na Young Lunya tayari wameachia kazi zaidi ya mbili hivi, lakini yeye bado hajaachia, na tunafahamu tayari amesign deal huko. Ukipita kwenye ukurasa kwake Dogo Janja kaamua kuvunja ukimya bwana. Kafanyaje? Kaamua kumchana Aslay. Ameweka ujumbe hapa, ujumbe huo ikiwa ni picha ya kitambo sana akiwa kwenye stage, yani yeye Dogo Janja pamoja na Aslay. Nadhani unaitazama vizuri hapo picha hiyo, na kuweka ujumbe ambao unasema hivi: tunataka mziki. Afu akamtaga Aslay, yani kamuita Aslay, mwaka ukiisha haujaachia mziki tusizoeane. Yani kamwambia hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, yani kama hautuachia ngoma mwaka huu umeisha basi tusizoeane. Tunafahamu ukaribu wa hawa upo bwana toka kitambo, na kama unaona picha hiyo walikuwa wako pamoja kwenye stage, na maanisha Dogo Janja pamoja na Aslay wana ukaribu. Huenda hii ikawa ni njia ambayo ameamua kuitumia Dogo Janja kuwa alert au kuwajulisha mashabiki ya kwamba Aslay yuko njiani au Aslay tayari ana ngoma, na akamwambia kumdokeza tu, mwanangu, mjaribu kunishtulia mashabiki huko wajue kwamba anaachia ngoma kwa design hii. Na sisi tukasema tukusogeze hapa ili kama kuna ujio wa ngoma mpya Aslay itakuwa ni poa sana, au huenda akamshirikisha Dogo Janja itakuwa ni kubwa zaidi. Bwana, hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kwa tuko tunapatikana kama Msasa Online. Alikuwa na mimi KEVOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Yeah. Nimekuwa kichafu tangu uniache wewe, nakula kwa shida sababu napika mwenyewe, wananiita mkangafu, silali mpaka nilewe. Fanya urudi baby, nitakufa bure. Ah, kosa gani lisilosameheka baby? Niamini nimejirekebisha baby, ila ni mama Shani anavyokukumbuka baby. Rudi nyumbani mumeo ninakuita baby. Wewe na mimi baby tuzikwe wote, nife kunia kote nikuokote.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.